22 mstari wa kwanza, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Nilichotaka mfanye, heri kuchagua jina jema. Sema heri kuchagua jina jema. Haleluya. Wangapi ambapo uko mtaani kwako unasikia naomba uende kwa Mangi? Wangapi? Nenda kwa Mangi. Naomba uende kwa Muha, si ndivyo? Naomba uende kwa nani mwingine? Kuna watu wenye majina kwa Masawe. Yaani maana yake sio eti kwa sababu ni Masawe, maana yake amejenga nini? Jina. Ana jina jema katika biashara yake. Kwa hiyo watu wanasema uende pale, inawezekana unaweza unapata kila kitu unachokitaka pale. Kwa hiyo lazima kama mfanyabiashara, kama mtu ambaye unataka kuwa tajiri, lazima ujenge jina jema, jina bora, jina lako lianze kusikika. Na ndio maana watu wanatamani majina. Sasa jina linajengwaje? Jina linajengwa kwa wewe kuwa mwaminifu. Naomba nisikilize. Sema amina tena. Jina linajengwa kwa wewe kuwa nani? Mwaminifu. Kama wewe sio mwaminifu, jina lako haliwezi kujengwa. Sasa nazungumza kwamba uanze kuona kwamba katika ile biashara yote, kama unauza nyanya, kama unauza maziwa, kama chochote, mimi nataka kuambia, naomba kazi sijui Afrika bado ni pale pale. Arusha wanauza maziwa. Wanauza maziwa ya chai Arusha, wanaosikiza kwa njia ya mtandao. Wanauza maziwa ya chai. Yale maziwa ya chai wanaweka sabuni kule chini ili yasigande. Wengine ndio hivyo. Wengine wanauza maziwa ya mgando, wanachanganya na unga ili iwe nzito. Wewe unajua unapata maziwa, kumbe unapata nini? Hivyo. Mungu atusaidie sana. Na leo tunasema wengine, mimi maziwa ya chai nikienda popote nikiyaona tu au nikiyaonja, najua maziwa yana maji au hayana maji. Kwa hiyo unakuta unakununua maziwa especially Dar es Salaam, maziwa unaonunua mengi ni maji tu, ni weupe wa maziwa, lakini hakuna uaminifu wa aina yoyote. Kwa hiyo lazima ili uweze kuwa mwaminifu, lazima. Juzi mlisikia wanasema kwa taarifa ya habari wanaonunua mafuta ya alizeti kule barabarani, kwamba badala ya kuuziwa mafuta ya alizeti imewekwa maji si na nini kingine, juisi. Yaani umetoa 25,000 alafu ukanunua mafuta ukamletea mke wako, unafika pale ukampa kwa bashasha, alafu anakwambia bana nini njoo, huu mchezo wa kutuletea nani umetoa wapi? Unaanza kuuliza kwani vipi? Sasa tatizo wale wanaouza wanafikiri kwamba wakifanya hivyo ndio wameshamaliza, kwamba sinamuuzia huyu tu, simpitaji tu anaondoka. Lakini kumbe wale wateja kama sisi tumeshasikia. Kwa hiyo kuna ile njia hatutanunua tena, hata kama wewe uko ni mwaminifu hatununui, kwa sababu tayari imeshaharibika, jina limeshaharibika. Kwa hiyo nataka kuongea na Watanzania, nataka kuongea na wewe ulioko mahali hapa, lazima ukuze jina lako kwa kuwa mwaminifu. Usitake faida ya haraka ukapoteza. Mungu asifiwe sana. Zamani nakuta na watu wa promotion, anakuambia baba, baba, hey, wanaongea wale, baba, hii perfume hapa ukiweka kwenye gari na kuambia inanukia. Hii sio ya mchezo, inanukia, unanunua, unaweka, hamna hata harufu chochote. Sitasahau siku moja nilipokuwa natoka Bukoba, nikakutana na mtu mmoja anaongea, jamani, nina dawa nzuri ya kuchua, ukiweka hapa kwenye mgongo hapa, yaani unachua kabisa uchovu wote wa safari. Sasa nikapiga mahesabu kutoka Bukoba mpaka kufika Dar es Salaam sio mchezo. Nikanunua bwana. Wapendwa, shingo langu liliuma wiki 3, siwezi hata kugeuka. Sasa hivi sitaki kuwasikia mtandao, sitaki kabisa. Kwa nini? Hakuna uaminifu. Sasa shingo mke wangu alipata kazi ya kunichua tena, badala ya dawa kunichua ndio tena pata kazi ya shingo wiki. Na kwa hiyo sasa uaminifu lazima. Sisi hatuna uaminifu. Mtu mmoja kaza kwa shida, unakuta kwenye makampuni makubwa sasa hivi huwezi kukuta wameajiriwa wa Afrika. Unakuta ni wazungu, unakuta ni Wahindi. Kwa nini? Kwa sababu kumwajiri Mwafrika ni shida. Unakuta mtu umemwajiri aangalie kuku, anawanyonga wote, alafu anakuambia bosi, kuku amekufa, unaona tuwachinje, tuwatupe, sasa tuwatupe.
Nikutana na mtu mmoja alikuwa anafanya biashara ya bajaji. Yeye alikuwa ni mtu tuseme ni mtu wa hivyo. Haleluya. Ni mtu wa hivyo. Amen. Sasa alikuwa anamiliki na silaha na nini. Akasema, kaka, nakuuzia bajaji. Sio kwa sababu nimeshindwa kumiliki bajaji, lakini nina mtu nimempa, kila ikifika Jumamosi bajaji inaharibika. Kwa hiyo kwa sababu nimeona, kwa sababu na silaha ya moto, nikaogopa nisije nikaja nikamua mtu. Kwa hiyo nikaona kabla ya kuua mtu bali niuze bajaji. Kwa hiyo akauza. Kwa nini? Amekosa mtu mwaminifu. Kwa hiyo wewe ukiwa mwaminifu utaweza kufanikiwa. Ukiwa mwaminifu watu watakuamini hata kukupa vitu vyao.
Amina.
Bwana atusaidie jamani.
Amina.
Hebu nisomee mtu mmoja, fungua Mithali 28 mstari wa 20. 28 Mithali, haraka. Mithali 28, nazungumzia uaminifu. Karibu mara moja. Naomba tusifungue hapo. Mithali 28 mstari wa 20.
Tasoma.
Soma.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa.
Kwa mtu mwaminifu atakuwa na nini? Baraka tele. Kwa nini watu wanakosa uaminifu? Kwa sababu wanataka kwamba yani apate mali haraka haraka. Kwa hiyo unakuta ataadhibiwa. Kama umeenda kwenye kampuni, wewe ni mfanyakazi, utafanya nini? Utaadhibiwa. Lakini kuwa mwaminifu, wekee kidogo, kwa sababu mali yako atakao uchume taratibu. Kwa hiyo unajenga jina lako, pale bwana, yale maziwa yako, watu wanakuja. Wale ambao wananunua nyama. Nyama, ukienda kununua nyama usikubali, nenda angalia kwenye kule kwenye nani kule. Yaani kwenye mzani, angalia kwenye mzani kwanza, sema lete mzani niangalie. Wewe unashangaa umenunua nyama nusu kilo. Fika nyumbani kama ni nusu kilo. Kumbe hapo unashangaa kwani angalia nyama zote nilizowekewa ilikuwa ni nzuri. Huu mfupa uliingia saa ngapi? Mfupa alishaweka kwanza, alafu anakuwekea nyama baadaye. Wewe kufika nyumbani unajua mfupa umetoka wapi? Sio mwaminifu. Kwa hiyo lazima uwe mwaminifu. Asante mzee wa kanisa amesema amina. Haleluya. Lazima uwe mwaminifu kama unataka kufanikiwa. Lazima uwe mwaminifu. Ambaye sio mwaminifu hatakosa kuadhibiwa. Mungu atusaidie. Methali 20 hapo hapo mstari wa 6. Methali 20:6, alafu niendelee kwenye kitu kingine. Methali 6, 20 mstari wa 6 inasemaje? Karibu. Methali 20.
Inasema, wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Sikiliza, mtu aliye mwaminifu nani anaweza kumpata? Kwa hiyo wewe watu wanatafuta watu waaminifu. Watu wanatafuta kama ni ndoa, wanatafuta wanaume waaminifu, wanatafuta wanawake waaminifu, wanatafuta wafanyabiashara waaminifu. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu unakuwa ni bidhaa adimu. Zamani watu waliookoka, ukisikia mtu ameokoka unasema nini? Ni mwaminifu. Ukaona anatafuta Wamasai enzi zile kabla hawajachakachua, walikuwa watu wakitafuta walinzi, wanatafuta nani? Wamasai. Kwa nini? Ni waaminifu. Sasa sasa hivi katafute Masai. Na wao wameshajua,